Naam, je, Wakenya wanapaswa kuwa na subra mpaka lini ili kuchuma matunda ya serikali ya Kenya Kwanza? Kadhalika, serikali hiyo inaweka mikakati ipi ili kuwalinda Wakenya wanaosafiri mataifa ya ughaibuni kusaka ajira? Haya ni baadhi tu ya masuala niliyopata kumuuliza katibu katika Wizara ya Leba anayesimamia Idara ya Leba na masuala ya Ujuzi, GeoffreyKaituko, ofisini kwake jijini Nairobi. Hebu tupate kusikiliza mahojiano hayo ambayo na kuacha nayo. Mpenzi mtazamaji, hii leo basi katika mahojiano yetu ninaye katibu katika Wizara ya Leba na masuala ya Ukuzaji wa Ujuzi, Bwana GeoffreyKaituko.
Yes.
Hujambo katibu?
Sijambo ndugu Dickens.
Nashukuru sana kwa kukubali kuzungumza nami, kuzungumza nasi hii leo katika Hope TV. Na labda uweze kutueleza tu Bwana GeoffreyKaituko ni nani na amekuwa wapi?
Oh, asanti sana. Mimi ni Mkenya ambaye ni asili yangu ama kaunti yangu ni ya Turkana,
Naam.
na kabla sijateuliwa na rais nilikuwa mshauri wake kwa mambo ya kijamii, advisor for social sector, wakati alikuwa naibu wa rais kwa miaka 4, 2018, mwaka wa 2018 hadi uteuzi wetu mwezi wa Novemba mwaka jana, nilikuwa kwenye ofisi ya naibu wa rais nikihudumu kama mshauri, na pia nilihudumu kama spika wa kwanza wa bunge la kaunti ya Turkana.
Naam.
Nilichaguliwa mwaka wa 2013 na nikahudumu kwa kipindi cha miaka 5. Na kwa hivyo kabla hiyo niliweza pia kufanya kazi kwa miaka 6 kama mshirikishi wa idara ya serikali na mradi mmoja ambao ulikuwa unaitwa Arid Lands Resource Management Project, ambayo kwa hiyo miaka ilikuwa inafanya kazi kule kaskazini mwa Kenya.
Kwa hivyo Geoffrey ni mtu ambaye amekuwa Mkenya halisi, amefanya kazi mashinani mpaka alipo sasa.
Yeah. Yeah. Nilifanya kazi mashinani miaka 17. Na elimu yangu nimesomea Marekani. Nilipata scholarship ya kusoma huko. Nilisoma pia hapa chuo kikuu cha Nairobi.
Naam.
Nimesoma pia sheria. Pia namshukuru Mungu kwa sababu nimepata fursa ya kuhudumia taifa langu la Kenya
Naam.
kama katibu mkuu, kando na nyadhifa ambazo nimezitaja hapo awali.
Ndio.
Kwa hivyo niko na bahati kubwa kuwa katibu mkuu wakati huu.
Naam, tuzungumzie swala la leba hasa katika taifa letu hili la Kenya. Maana najua wakati ulikuwa labda spika, kulikuwa na mwenzako ambaye alikuwa katika ofisi hii ambaye alikuwa azungumzia masuala ya leba. Na swala la leba na kazi, hasa upatikanaji wa kazi, taifa hili letu la Kenya limekuwa donda sugu kabisa. Kwa kadri tunavyoendelea kukua ndivyo kazi zinaendelea kupungua, na ni sababu moja ambayo inasababisha watu kuondoka kwenda kutafuta kazi nje ya taifa. Labda kwa sasa, labda unaweza kusema kwamba unaona kama uchumi waendelea kudidimia sababu ya ukosefu wa kazi, maana kampuni zinafunga kwa sababu ya utozaji ushuru, maana kampuni nyingi zasema kwamba ushuru wa Kenya uko juu na uwekezaji wa Kenya gharama iko juu. Kwa hivyo kadri tunavyoendelea kukua, kazi zaendelea kupungua. Labda unaweza sema lipi kuhusu swala hili?
Swala la kiuchumi, wajua serikali ya chama yetu ya Kenya Kwanza ilichaguliwa na wananchi kwa sababu waliahidi ama tuliahidi kwamba tukipata serikali tutatengeneza uchumi ambao ulikuwa umeharibika tayari. Kwa hivyo si uchumi ambao umezorota hivi leo, ulianza kusorota hapo awali, na kwa sababu ya tatizo la ukosefu wa kazi pamoja na mambo mengine ambayo yanahusiana na uchumi ambao umesorota, Wakenya waliweza kupatia rais wetu na naibu wake nafasi Na wakatupatia nafasi kwenye hii serikali. Kuimarisha uchumi si kitu inafanyika haraka. Ilichukua muda kwa uchumi huu kusorota, kwa hivyo itachukua pia muda kidogo kwa huu uchumi kuimarika. Kuna sera ambazo serikali yetu ya Kenya Kwanza imebuni ya kuweza kwamba ya kuwezesha sisi tuweze ya kutuwezesha sisi kama nchi kurudisha uchumi wetu mahali ilikuwa. Sera hizo zinafanana na zile rais wetu Mwai Kibaki aliweka mwaka wa 2003 alipochukua hatamu ya uongozi. Na Rais Kibaki ilimchukua miaka 3 kuimarisha uchumi. Sisi tunafikiria kwa miaka 2 tutakuwa tumeimarisha hii uchumi. Mwaka huu tu na mwaka ujao tutakuwa na matatizo kidogo, lakini uchumi utaimarika. Huu ndio ujumbe nataka kuwapa Wakenya. Na sisi hapa tunajua kwamba ni lazima tuhakikishe uchumi imeimarika ili Wakenya kwanza waweze kupata kazi kwenye sekta mbalimbali. Ya pili ni kwamba mambo ya uchumi mara nyingi ni mambo ambayo ni muhimu, na nchi zote duniani kwa sasa zinapitia ugumu wa kiuchumi. We are undergoing a recession globally. Na kwa hivyo sisi kama serikali tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunawalinda Wakenya kutokana na hizo effects za global recession. Pengine kwa sababu ya uchungu ambao uko kwa sasa watu wengi hawaoni, lakini kuna sera mingi ambazo tunazifanya. Hatupumziki hapa. Tunafanya kazi kwa bidii. Tunafika mapema na tunatoka usiku, kwa sababu kuna mambo ambayo ni lazima tuyafanye kwa wakati huu, kama miundo msingi ambayo itasaidia uchumi wetu kwa muda wa miezi 6, mwaka moja. Kuhusiana na suala la utozaji wa ushuru, ile ushuru inatozwa ni ile ilitakana tu wale walipe. Hatuleti ushuru mpya. Waona rais alisema tunafuata tu wale hawajakuwa wakilipa, na ni wengi. Wewe unajua unalipa, na yeye analipa, na mimi nalipa.
Naam.
Lakini kuna mabwenyenye ambao wako wanalipa ushuru. Sasa hao mabwenyenye wanasikia uchungu kwa sababu kawaida yao hawataki kulipa ushuru. Si kila mtu anapenda kulipa ushuru. So hakuna ushuru mpya tunaongezea watu. Tuko na madeni.
Naam.
Madeni ya kigeni na pia madeni ya humu nchini. Na hayo madeni ni yale madeni ambayo ni kwa sababu ya zile miradi ya zile serikali zilienda, ndio maana tumekuwa na hizo deni. Na kwa sababu tunalipa hii deni, unapata hela zetu mingi zinaenda kwa kulipa deni. Na unajua dawa ya deni ni kulipa. Tukikataa kulipa deni sisi kama nchi, tutaharibu sifa yetu na hatutaweza kushirikiana kwa mambo ya biashara na nchi zingine. Pia hatutaweza pata pesa za maendeleo kwenye nchi kutokana kwa hizi taasisi za kimataifa ama kwenye nchi zingine ambazo tuko na uhusiano nao. So ni muhimu tuendelee kulipa deni, ni mingi lakini itapungua.
Umezungumzia kuhusu ushuru, nikakumbuka mara moja kuhusu swala la pesa za uzeeni NSSF ambazo basi rais alipendekeza kwamba iongezwe hadi shilingi 2,000 kwa kila mfanyakazi wa umma ambaye ameajiriwa. Sijui uko tayari kulipa shilingi 2,000 badala
Nikwambie Dickens, hata tumechelewa. Si rais tu anafuata sheria. Kuna sheria inaitwa NSSF Act number 45 of 2013. Hiyo sheria ndio inatukubalia kuchukua hizo pesa 2,000 kutoka kwa mfanyikazi, Na pia kutoka kwa mwajiri. 6% from the employer, 6% from the employee. Nchi zingine wanachukua 15%. Hata pensions fund zingine zetu za public hapa tu ni 7.5. Yetu ni 6 tu, 6%. Yao ni 7.5. So watu wengi wanaongea sana kwa sababu hawajaelewa. Na pia sababu ambayo tunataka hizo pesa ni kwa sababu ukizeeka usiwe maskini. We don't want people to live in old age poverty. Sasa mtu amekuwa akikata 200 miaka zake zote, akiretire anapewa 1,200,000 ama 1.5 milioni. Hiyo pesa itakupeleka wapi? Hii ni pesa yako unawekewa, ushakuwa mzee, utapata pesa mingi kwanza, lump sum, alafu hiyo ingine utalipwa kidogo kidogo.
Hofu kubwa imekuwa kuzipata pesa hizo baada ya kuzeeka. Unapata kukuja kudai pesa hizo inakuwa ni kibarua kigumu sana.
Nakubaliana na wewe, hata sisi nao tumeona inachukua siku kama 46, wengine inachukua hata zaidi, lakini tunalainisha mambo pale NSSF ili iwe sasa itakuchukua tu wiki 3, na tunapendekeza kwamba tutafanya kwa njia ya dijitali na pia tutahakikisha kwamba kila mtu anaweza lipo mahali ametoka. Kama umetoka Kakamega, hautahitaji kuja Nairobi, utalipwa pale kwa ile ofisi yetu ya Kakamega. Kama unatoka Garissa, utalipwa pale Garissa. So kwa hivyo hilo ni swala ambalo ni muhimu, tunalishughulikia, na hivi karibuni mtaona kwamba hayo mambo yatakuwa yametatuliwa. Changamoto moja ambayo tuko nayo kule NSSF ni kwamba hatuna wafanyikazi wa kutosha. Wafanyikazi wengi walistaafu. Na unajua wafanyikazi ndio wanahakikisha kwamba mambo yanatembea, yanafanyika.
Naam, naam.
So hivi karibuni tunaamini tutatangaza nyadhifa ambazo ziko, Wakenya wataandika mabarua na pia tutaweza kupata wale wazuri wakuja washughulikia wafanyikazi wetu. Kwa hivyo ni changamoto ambalo lipo na tunalishughulikia.
Naam. Kuhusu hili swala la usafirishaji wa Kenya kuelekea mataifa ya Saudia, mataifa ya UAE kufanya kazi, ni jambo ambalo limekuwa kwa muda mrefu, na swala la kutesa wafanyakazi wa Kenya kule, pale nyuma tumeona kwamba serikali imejaribu sana kuafikiana na serikali ya mataifa ya kule kujaribu kuangazia masuala ya wafanyakazi wa Kenya. Labda ofisi yako ya leba kwa sasa ina mipangilio ipi kuhakikisha kwamba wafanyakazi wa Kenya, raia wa Kenya ambao wanaenda kule mataifa ya Arabuni kufanya kazi, sio tu mataifa ya Arabuni ila pia mataifa ya nje, wanashughulikiwa vizuri kulingana na sheria ambazo ziko za kulinda wafanyakazi wa Kenya?
La kwanza, tungependa Wakenya waende kwenye nchi ambazo tuko na mikataba nao ama nayo. Ile nchi ambayo tuko na mkataba bilateral labor agreement, hizo nchi zinaweza linda maslahi ya Wakenya. Kuna mikataba ambazo tumetia sahihi na nchi tofauti tofauti. Saudi Arabia tuko na MOU, lakini sasa tunatengeneza, tuko na BLA ambayo inakuja na hiyo itakuwa na nguvu pamoja na hizo nchi za Qatar, UAE, Kuwait, pia tunaangalia Canada, Australia. So mkataba ni kitu muhimu ili Wakenya wajue kwamba wanaenda huko kuna mkataba ambao unasimamia masuala yao na wenye wamewaajiri. Ya pili, tungependa Wakenya waende kwa njia mbili za halali. Kwanza iwe kama ni makubaliano ya serikali kwa serikali, wapitie kwa njia hiyo, ama tukitumia maajenti ambao wanaajiri watu wapitie kwenye maajenti ambao wamesajiliwa. Okay, the genuine recruitment agencies, wale ambao wako wanapitishwa kwenye system, wanapata pre-departure training. Tungependa wafundishwe kwanza, waelewe ile kazi wanaenda kufanya, wafundishwe juu ya desturi za hizo nchi, Lugha kidogo, wapate kujua ya kuomba maji, wasikufike huko wapate kwamba wajui hata lugha moja, iwe ni Ujerumani ama Uarabuni.
Mhm.
So kuna mafunzo kidogo kidogo ambayo tunaita pre-departure training, ambayo tunaweka ili waelewe. Si rahisi kumnyanyasa mtu ambaye anaelewa desturi za watu na pia anaelewa haki zake. Hiyo ni moja. Tutakuwa tunawafunza pia mambo ya sheria za hizo nchi na haki zao. Kulingana na ile makubaliano tumekuwa na Wasaudi. Wasaudi pia wamebadilisha mambo yao.
Mhm.
Kwanza kuna mfumo ambao ulikuwa unaitwa wa kafala. Kafala ni mfumo ambao ulikuwa unaletwa, pasipoti yako inachukuliwa, unakuwa kama mtumwa.
Mhm.
Saudi Arabia ilipitisha sheria ya kuondoa huo mfumo, ili sasa wewe unakuwa huru, unafanya kazi ukiwa mtu huru. Okay, kuna waajiri wao bado wataki kukubaliana nayo kama kawaida, kama vile pia hapa Kenya kuna watu kama hao. Lakini nchi yao pia inasisitiza kwamba mfanyikazi kuna vile anastahili kulindwa, kuna haki zake.
Naam.
So kafala imeondolewa na Qatar ndio ilikuwa ya kwanza kuondoa, Saudi imefuatia na hizo nchi zingine. Pia tuko na leba attache, tumetuma kule mtu ambaye anasimamia masuala ya leba.
Mhm.
Wakenya wakiwa na matatizo sasa wanaweza mzungumzia, pigia simu, anampigia yule kama amenyanyazwa na tajiri ama mwajiri anampigia simu, nafuatilia ya mambo. Kwa sasa kama Saudia kuna mkutano ambao mimi na mwenzangu ambaye ni naibu wa waziri huko na maafisa wetu tunafanya kila baada ya wiki mbili.
Mhm.
Ilikuwa wiki mbili, lakini kwa sababu sasa tunatarajia mwezi wa tatu kuna mambo tunaenda kufanya huko Saudi, sasa tunafanya kila wiki na mabalozi wetu mahali wako, kwa sababu tuko na idara ya Diaspora Affairs, wanawashughulikia Wakenya kwa sababu hiyo ni mandate yao kulingana na executive order. So tunafanya kazi pamoja ya kuwezesha Wakenya kwenda nje na kupata kazi, wanufaike, warudi. Na kuna policy ambayo tunapeleka cabinet ambayo itatusaidia sana, inaitwa Policy on Labor Migration. Kuna mswada pia ambao tutapeleka bunge mwaka huu ambayo itatusaidia sana kwa haya masuala ya labor migration.
Mhm.
Manake hatuna mswada na pia hatuna sera kamili. Tumekuwa tukitumia sheria hizo zingine, lakini they are not adequate. Pia tunapendekeza kwamba tuwe na Migrant Welfare Fund. Huo ni mfuko ambao ama hazina ambayo tutaweka pesa. Wafanyikazi pia wataweka pesa ili ukipatwa na tatizo ukiwa pale nje, tuseme kwa mfano hauna pesa za kununua tikiti ya ndege, ama umegonjeka, ama hata mtu amekufa kama vile huwa inafanyika, basi tuwe na pesa ambazo tunaweza tumia kwa urahisi kumshughulikia yule mtu kulingana na vile sasa amepatikana na shida.
Mhm. Naam. Naam. Naam, Bwana Katibu, Tume ya Utumishi wa Umma PSC imeweza kuorodhesha orodha ya makatibu wasaidizi ambao watawekwa katika wizara mbalimbali ikiwa basi watapata sahihi ya kutoka kwa rais. Na wakishapata kazi hizo basi ina maana kwamba watakuwa chini yao kama katibu wa leba, na itabidi basi pia uweze kuangazia masuala yao ya kazi. Labda ofisi yako ina nafasi hiyo labda ya kumshauri rais kwamba ikiwa orodha hiyo basi itakubaliwa, ina maana kwamba ofisi yako itakuwa na kazi zaidi ya kuweza kuwahudumia wale, wakati ambapo pia ofisi yako bado inapambana kuhakikisha kwamba kuna nafasi zaidi za kazi kwa Wakenya wengine. Na ikumbuke kwamba mahakama iliwahi kutangaza kwamba ilitoa hukumu kwamba nafasi hizo za CAS ni kinyume cha sheria.
Hiyo ni uamuzi wa kitambo. Nilikwambia pia mimi ni mwanasheria. Sasa kuna uamuzi wa hivi karibuni ambao unaidhinisha na ambao umehalalisha ofisi ya CAS.
Au unawaita makatibu wasaidizi. Kwanza niseme kwamba katiba inakubalia tume la wafanyikazi, public service,
Tume ya utumishi wa
ya utumishi wa umma kubuni afisi kwenye public service. So hiyo the constitution allows, na hivyo ndio walifanya, lakini koti wakati huo ikasema kwamba kuna utaratibu ambao haukufuatwa, kama vile kutangaza Wakenya waandike barua, wafanyishwe interviews and then rais ateue, majina yapelekwe bunge, kama tu vile sisi makatibu wakuu tumefanya, na pia mawaziri kwa upande wao. So kwa sababu ni ofisi ambayo imebuniwa na hiyo unaita PSC, sasa ni lazima ifuate huo utaratibu, na kwa sasa PSC imefuata huo utaratibu.
PSC.
Kwa hivyo kuna kulingana na sheria na vile mahakama juzi ilitoa uamuzi wake, sasa ni halali sisi kuwa na hao makatibu na waita wasaidizi. Na kuna kazi mingi kwenye idara. Wakikuja kwenye hii idara yangu pia niko na shughuli mingi ambayo wanaweza fanya, lakini kazi yao kubwa ni kuwa daraja kati ya wizara na bunge. Kuna hizo sera, kuna hizo sheria ambazo tunatakana tuzitengeneze, ambazo zitaboresha maisha ya watu hapa Kenya. Ni hao ndio watakuwa wanapeleka kule bungeni. Hawa pia ndio kupitia kwa ofisi ya ule waziri mkuu, Prime Cabinet Secretary.
Naam.
So hawa ndio link. Hawa nini hawa CS watakuwa link kati yetu na wale. So their roles are now defined unlike before. Hiyo ruling ya kwanza ilitusaidia sana. So wakija, rais atawateua, watakuja, mimi pia pengine naweza pata mmoja na tutafanya kazi pamoja.
Naam.
Kwa mfano wakati ule Governor Ole Ntutu alikuwa CS hapa Leba na alisaidia sana kwa sababu mambo ya kushirikiana na trade unions. Ameshirikiana na kwa hiyo miaka alikuwa CS hatukuwa na strike. So unaona umuhimu wao, na unajua strike moja ikifanyika kama ya pilots, tulikuwa tunapoteza pesa ngapi kwa uchumi? Milioni ya mamilioni, kama milioni ngapi? 3. Strike ingine watu wanaweza fanya, tunapoteza milioni 4 kwa siku, milioni 3 kwa siku. So wakati CS ako na anaongea na hao watu, wanahakikisha kwamba hakuna strike. Unajua strike ni kwa sababu mara mingi hatuzungumzi, tunaona tu wale wale jamaa wanaenda strike, ama hata kotini. Kuna kesi ambazo zimepelekwa kotini kwa sababu ulikuja hapa na nikakataa kuzungumza na wewe.
Naam.
So unasema huyu jamaa, huyu katibu mkuu lazima nionane naye kotini. Lakini kama kuna nafasi ya mazungumzo, si tutatatua yale maswala. So CS wanasaidia sana.
Kuhusu migomo hiyo, labda kuna mikakati ambayo pia waweka ili kuhakikisha kwamba migomo kama hiyo ambayo imeshuhudiwa mwaka jana na miaka za nyuma basi hazionekani, naso labda za walimu, madaktari, wauguzi na marubani.
Yes, hata jana nimekuwa na marubani walikuwa wameketi mahali umeketi hapo. Nimekuwa na madaktari na tunaendelea kuzungumza. Kitu kubwa na hii idara ni kuleta watu pamoja, kuleta waajiri na wafanyikazi kwenye meza. Sisi tunamchagua yule ambaye ni tunamuita conciliator. Yeye kazi yake ni kuwaleta pamoja, wanazungumza mambo yao, yeye anapeana tu mwongozo mpaka wakubaliane. Basi hiyo ndio kazi yetu kubwa hapa Leba, kuhakikisha kwamba mazungumzo yanafanyika.
Naam.
Maanake mara nyingi utapata management na employees hawazungumzi, so wote wanakuja hapa kwetu, so tunawaita kwenye meza, wanazungumza through alternative dispute resolution.
Naam.
Rais ametupa mwelekeo, anasema mambo ya kwenda kotini kwa masuala ya kiserikali tupunguze, mambo ya idara moja kushtaki idara nyingine, hayo mambo yasifanyike kama hapo awali. Kukiwa na matatizo, basi tukutane tuzungumze.
Let us do an alternative dispute resolution mechanism, put it in place. Tuongee.
Naam. Naam, katibu, kuhusu ukuzaji wa ujuzi haswa kwa vijana wa Kenya, kuna pendekezo ama mikakati imekuwa ya kuweza basi kubuni vyuo vya anuai au ukipenda TVETs, kuhakikisha kwamba vyuo vya anuai
Unaita vyuo vya? Nuai, okay.
TVETs, kuhusu wale ambao wanakosa kupata nafasi katika vyuo vikuu ama wanakosa labda fedha za kama karo ya kuwasomesha katika vyuo vikuu waweze kujiunga na vyuo vya anuai TVETs kuendeleza ujuzi wao.
NY.
Baada ya kuendeleza ujuzi wao, basi fedha za kupata jinsi ya kuanzisha biashara ya kufanya kazi hizo inakuwa kibarua, Bwana Katibu.
Sasa hizo fedha ndio maana rais alibuni mfuko wa Hustler Fund. Pale kuna pia provision kwamba unaweza pata capital. Kwa sasa nadhani watu wamefocus kwa hii awamu ya kwanza ya ni 500 watu wanachukua. Lakini kuna pia there are 4 products kwa Hustler Fund. Pengine ukizungumza na wenzangu wenye wako kwenye hiyo ministry watakuelezea. So ndio hiyo imekuwa changamoto, unasoma unakosa capital kuanzisha biashara. Lakini sasa kuletwa kwa Hustler Fund itarahisisha mambo. Pia Hustler Fund unajua imefanya kuwe na mashindano kati ya taasisi hizi za fedha, mabenki. So wengi sasa wanataka kubadilisha kanuni zao ili Wakenya wale wenye wako kwenye jua kali waweze kwenda pale wachukue pesa. So hilo ni swala ambalo tunalishughulikia kupitia kwa Hustler Fund kama taasisi. Pia pale pale kuna cooperatives. Kwa wale wanataka kujiunga pamoja, kuna tena vile hiyo idara inawasaidia.
Naam, tumalizie Bwana Katibu kuhusu uteuzi wako kama katibu mkuu wizara ambayo uko chini yake. Uteuzi wako tukianza ulianza kujitambulisha kwamba umetokea kaunti ya Turkana. Unafikiri labda uteuzi wako umeweza basi kuonekana kama mbinu moja ya kuweza kuinua jamii ya Kiturkana?
Oh yeah. Sisi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Kwanza ni ndio ni kweli Waturkana na Wakenya wengine wote. Sisi zote tumepewa nafasi kama Wakenya ya kuwa hapa kwenye serikali. Lakini mimi ni katibu mkuu wa Kenya. Mimi si katibu mkuu wa Turkana.
Naam.
Ni ile tu asili yangu ni ya Kiturkana.
Ni vile labda wajua mimi kule ambako natokea, mfano akiteuliwa mtu
Unatokea wapi? Hujaniambia wewe unatoka.
akiteuliwa mtu naona kama basi yeye basi mimi chochote kile nakimbilia kwake. Sasa unaona kama basi yani chochote kile ni kwake, chochote kile ni kwake, lakini kweli wewe ni katibu wa Kenya, sio?
Mimi ni katibu wa, mimi naambianga watu mimi ni katibu wa Kenya.
Naam.
Mimi ni PS wa Kenya. Ndio natoka Turkana, nitawasaidia wale watu wangu wa Turkana wenye watakuja hapa, lakini hata zaidi wale wa Kenya wengine ambao tuko nao hapa wanahitaji msaada wangu, ninawafanyia kazi. Na hiyo kazi ya labor na skills development, hii ni kazi ya Kenya mzima. Mombasa, Kisumu, Garissa, maeneo yote ya Kenya hapa Ukambani. Sisi tuko, ofisi zetu ziko kule.
Naam.
Na mimi ndio nasimamia hao wote masuala yao ya wafanyikazi NSSF, wazee wetu wote, mimi niko pale kulinda maslahi yao ya Wakenya wote, wakiwemo Waturkana.
Kweli.
Najua kitu moja, nilipoteuliwa watu wa Turkana walishukuru rais kwa sababu walifurahia huo uteuzi.
Naam.
Na pia mimi ninashukuru rais kwa kunipa hii nafasi. Si kila siku unaweza kuwa katibu mkuu.
Ni kweli.
Kuna watu wengi wamestaafu, wengine hata wamefanya kazi, wamesoma zaidi. Pia Wakenya wangekuwa kwenye hii nafasi, lakini Mungu kupitia kwa rais akasema nipewe hii nafasi. Kwa hiyo mimi nashukuru na ninafanya bidii na nawafanyia Wakenya kila siku.
Naam.
Na hata ninataka niongeze zaidi, nifanye zaidi. Wakenya ambao ni wazee na Wakenya ambao ni vijana kama wewe hivi. Ili wakati ambapo nitaondoka Siku moja watasema wakati nilikuwepo katibu mkuu hapa, kuna sera ambazo nilizileta, kuna mambo ambayo tulitengeneza, tulitatua matatizo fulani.
Kweli.
Sitaki mrithi wangu aje tena aanze kushughulikia yale mambo ambayo nimeyapata.
Naam.
Yale mambo nimeyapata nataka nimalizane nayo. Kwa hii miaka nitakuwa hapa, wengine wakija waweze kupambana na mambo mengine.
Ushauri wako kwa Wakenya wa kipindi hiki ni upi?
Jambo la kwanza, sisi wa Kenya ni watu wa bidii. Ni watu ambao we are very resilient. Kwa Kiswahili mnasemaje? Kenyans are resilient. Ni watu ambao wanajua wanapitia mambo magumu, lakini mwisho wanatoka wakiwa washindi. So ningependa kuhakikishia Wakenya kwamba sisi ambao tumepata nafasi ya kuwahudumia tutawafanyia kazi kwa bidii, na mtaona matokeo ya hii kazi hivi karibuni tu. Mwaka moja mbili mtaanza kuona hayo matunda ya hii kazi tunafanya. Na kwa hivyo wasikufe moyo. Waweke imani kwetu, wawe pia na imani kwa nchi yetu kwamba hii nchi itakuwa nchi bora kuliko vile tumeipata. Ndio.
Naam, asante sana mtazamaji. Amekuwa basi ni katibu katika Wizara ya Leba na Masuala ya Ukuzaji wa Ujuzi. Kutoka ofisi yake basi tunasema kwa heri. Mimi nimekuwa wako Dickens Luvanda.